Ingia tu Manisefu akaniambia, bwana, mimi nataka unioshee gari yangu ile usiku ule.
Eh. Eh.
Mimi nikamuuliza, Mr. Lee, tomorrow where you going? Ananiambia, yeah, I got a occasion somewhere.
Mm.
Yani ana mwaliko sehemu.
Mm.
Sasa nikamwambia okay, nikachukua pipe ya maji ile, nikachukua sabuni, nikaanza kumpigia gari yake moja BMW nyekundu 520.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuoshea ile gari vizuri tu.
Mm.
Mwenyewe akaingia ndani, mara akatoka. Nimemuoshea, nimemuoshea. Nikasema hapa nimemaliza, nikaenda zangu ndani. Mara namsikia ananigongea tena, Abdul.
Mm.
Anambia, namwambia ya. Anambia, you forget my brother. Nikamwambia, what I forget? Tire, and then you don't have that polish also, you must put the polish all the car. Nikakumbuka kweli siku zote lazima. Nikaenda nikachukua polish mle ndani tu, nikampigia yote ile gari mpaka kwenye matairi kule yote, nikampigia polish. Anambia ya Abdul, alhamdulillah. Nikamwambia leo mbona umechelewa leo? Anambia ya, all the time I was sitting I thinking. Nikamwambia unafikiria nini? Anambia unajua mtoto wangu wa kike, mtoto wangu wa kike anataka kuolewa.
Okay. Mm. Mm. Kuolewa.
Tasnimu jina lake.
Mm.
Anambia unajua anataka kuolewa. Nikamuuliza anaolewa wapi? Anambia anataka kuolewa Durban. Nataka kuolewa Durban. Sasa kesho kuna kikao.
Mm.
Nikamuuliza kikao hicho kiko wapi? Anambia kiko Constantia. Huko Constantia huko Manisefu ndo wa Malaysia wa kwanza waliokuja Cape Town, walijenga msikiti wao huko chini ya ule mlima wa Table Mountain.
Mm. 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 Mm.
Maanake huko kote wanakaa wazungu tu watupu, mpaka yale makaburi yao Waislamu wa kwanza wenyewe waliotoka Malaysia, waliotoka Pakistani, yani yale makaburi yao ndo yako kule.
Mm. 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 Hapo kule.
Wana bonge la eneo wamenunua, wana sehemu yao ambayo wanafanya mikutano ya kama nyinyi mnavyojiita watu gani wale
Mm. Mikutano yao. Mm.
maistikama hao.
Nahisi kama.
Sasa nao pia wana jumuiya yao yani. Wanakwendaga kila muda fulani wanakwenda kule kuzuru kule. Akaniambia si mkutano wetu nakwenda kufanya Constantia kule. Nikamwambia okay. Basi mimi nikaingia zangu ndani kulala.
Mm.
Kuingia kulala kule nimelala.
Mm.
Nikawa nimelala mpaka nakaribia asubuhi nasikia muadhini kabisa. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mm.
Nikasema leo ngoja niamke ni swali leo.
Mm.
Ndio zangu nikaswali alfajiri, manake mara nyingi sana ile alfajiri inakuwa kama nzito kwangu.
Mm. Mm.
Nikasema leo ngoja niende zangu kaswali. Nikaamka pale nikatia uzu ndani mule mle na bomba, katia uzu nini, nikavaa vizuri.
Mm.
Natoka tu mlangoni pale namsikia kumbe naye kishaamka.
Mm.
Ananiambia Abdul, where are you going? Nikamwambia I'm going to the mosque. Ananiambia no, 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 no. I already thinking we're gonna go together Constantia, me and you. Nikamwambia ah. Nikamwambia what about Gulam to go in school? Hey, my wife is gonna take the Gulam to school.
Mm.
Me and you, we're gonna go there, Constantia.
Mm.
Nikamwambia okay, Mr. Lee. So now where are you going? Nikamwambia I'm going to the mosque. Anambia okay, go and pray fast, I'm coming back. Pale pale nikafungua mlango mimi nikaenda zangu msikitini pale Guestville. Nafika tu swala, watu wanakimu swala. Nikaswali faster faster, nikarudi huko nyumbani. Narudi nyumbani tu pale natulia. Naambia Abdul, looking anything you must put a risk. We don't know how it's going. We don't know the program there, what they plan it. Basi mimi nikaangalia ndani nakuta chapati wenyewe wanaita root chapati, nikachukua chapati mbili nikatia maziwa nikaenda zangu ndani kanywa chai ile. Mara namsikia akagonga tena, "Gaga, you already finished?" Naambia yeah. Naambia let's go. Manisefu mpaka leo hii sijui kama nitakuja kupanda magari kama hayo.
Mm. Ya kifahari.
Sijui tena kwenye maisha yangu haya. Naingia ndani ya ile BMW 520
Mm.
mwenyewe haiendeshi mara kwa mara.
Mm.
Pepe. Nikatulia zangu nyuma.
Hiyo si ndio ile uliendesha kipindi kile au sio hiyo?
Ile nimeendesha sports, motor sports, hiyo ni 500 kubwa lile.
Sports. Ah, hatari.
Sinika nimeingia nyuma kule, nimevaa fulana yangu ya kawaida. Akaambia Abdul, you got dirty t-shirt. No, no, white, white. Akaenda ndani. Kwenda ndani, mimi nina jinsi bahati nzuri chini, akaenda akanichukulia koti.
Koti na tai. Kaja kaniwekea koti ile tai, yeye mwenyewe akaniwekea tai.
Ah ah.
You don't know even how to put a tie. Naambia I don't know, this is the white people stuff. Naambia no, even you. Akaniwekea ile tai fresh, akaniambia sasa hapo uko vizuri.
Bodyguard.
Akaingia zake mbele, mimi nikaingia zangu nyuma. Nimetulia. Sasa siku zote sikae huku, nakaa nyuma ya kiti chake pale. Maanake nikikaa huku anasema anioni kwenye side mirror, sasa ninapokaa nyuma hapa kiti chake ananiona.
Setimira.
Hapo toka. Hapo sikuongea neno lolote na yeye, na yeye tu ndo namwacha anaongea tu. Abdul, you know this is a big time on my life. I want to celebrate my daughter and get married this.
Piga na Kiswahili, watu wengi wana mind ya.
Anaambia hii ni wakati mzuri sana katika maisha yangu yote, yani naozesha mtoto wangu, yani najisikia raha sana Abdul.
Mtoto wangu.
Nimemsomesha kila kitu, kasoma, yuko vizuri na sasa anaolewa, yani najisikia raha sana kwenye maisha yangu. Yeah, okay, Mr. Liaquat. It's a good time. Allah give you. Everything is Allah give you. So what the problem? I mean, Abdul, don't talk like that. You say everything Allah give to me. Naambia yes. Naambia everything what? Nikamwambia children you have, business you have, health, afya unayo. Akaniangalia kwenye kioo, ananiangalia. Naambia Abdul, you talking real things my brother. You talking real things. Naambia unaongea kitu cha kweli. Naambia yeah, Mr. Liaquat, everything you have. You are not like I or other people you see. Naambia Abdul, don't talk like that. Let we praise the Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtaala.
Ache tumswalie Mungu tu. Hao tuenda zetu ya. Mpaka ile sehemu ile. Kufika sasa na ndani ya ile eneo lote limepigwa geti, alafu lina mizabibu, najua mizabibu hii. Zabibu zile zinazotengenezwa pombe zile.
Wine zile.
Wao wamepanda mule mote, lakini wao watengenezi wine. Wao wanatengeneza nini ya kuipaka kwenye mikate.
Jam.
Wao wanatengenezea jamu. Ile gari ingia ingia mpaka nafika kule ndani kule. Hiyo gari niloikuta hapo Manisefu. Yaani ile BM mwenyewe nilokuja nayo pia nimeona da, bwana ndo ananiambia sasa yule Mr. Lee Abdul. Here all the coming here the rich people. The rich of the Cape Town, they are here today to me.
Tusishindane na sauti za kuku, ta sauti kidogo.
Anaambia yani hao wote waliokuja hapa ndo matajiri wa Cape Town, wa Hindi, wa Pakistani. Na huyo pia anataka kuniolea mwanangu, pia ni mtoto wa kitajiri. Okay, Mr. Liaquat, let's go. Wameshakuja wengine pale, au sio bwana? Ndo naenda naye. Yeye akaingia ndani. Mimi nataka niingie, jamaa akanizuia.
Mlangoni.
Akanizuia yule jamaa. Baba. Ambia Mr. Lee, yani alikuwa kisharuka hatua kule, nikamwita Mr. Lee. Geuka nyuma hivi anaona mimi nimezuiwa, alirudi. Akaongea naye yule mlinzi pale Kiafrikansi. Anambia nini? Huyu ndugu yangu mimi. Wewe umeona nimekuja hapa, kila mtu kaja nani? Kwanza kuna mtu ushamuona kaja na mtu kama huyu hapa? Anamwambia wewe ushaona katika watu wengine wote wakaja na mtu kama huyu hapa? Yule mlinzi pale akamwambia hamna, akamwambia sasa huyu ndugu yangu mimi. Kama mimi nisiende ndani na huyu asiende. Pale pale naona watu wengine wanakuja. Watu wengine wanamuuliza, Lee Omar, what the problem? Anamwambia, this is a man, he doesn't want to go me with my brothers. Wale madosi wengine naona niangalia wale Wahindi. Anambia mimi huyu unaniambia nisiingie naye pale wakati huu mimi nakaa naye nyumbani kwangu. Wewe unaniambia asije hapa. Kama huyu aingie hapa na mimi natoka siingia. Basi pale pale dosi mwingine akamwambia mwache. Mr. Lee yule yuko mbele, mimi niko nyuma.
Au nyuma.
Sasa pale alipoenda katika ile sehemu yao mkusanyiko ile, mimi nikaekewa kiti sehemu nyingine, akaja jamaa na kiti akakiweka sehemu nyingine, lakini nawaona walipokaa hapa.
Nyingine.
Kiwa kiti kwa huku, nikaa nimekaa, nikaletewa na maji pale chini, nikaa nimekaa. Mimi sina habari na mtu mwingine, mimi namwangalia ndugu yangu tu alipokuwa kakaa pale.
Ndugu yako Mr. Lee.
Wameongea pale, wameongea sana, wameongea sana, karibia masaa 3 pale. Baada ya kumaliza yale masaa 3, naona vinatembezwa tembezwa viji chopu chopu vya kutafuna tafuna hivi. Vikatembezwa nini, alafu sasa pale ndo nikamwona huyo bwana harusi.
Harusi.
Anataka kuoa na familia yake. Sema kweli Manisefu watu wamejaliwa brother.
Tajiri mashallah.
Watu mashallah, watu matajiri Manisefu. Watu matajiri Manisefu ndugu yangu. Akasema da, watu hivyo walivyo. Lakini mimi wanavyonifurahisha sasa Wahindi Manisefu, wana utajiri mkubwa lakini wako very simple. Yani mtu yani vile alichokuwa nacho huwezi kumbawabu eti kwa mavazi. Yani kwa mavazi utamuona rahisi tu. Nilipoangalia watu matajiri, basi badala pale kushughulika pale pale wakaamka, bwana mashallah, asalamu alaykum. Pale pale ikapigwa dua pale. Nimeweka mikono, amina amina. Maana kuna maustazi kama watatu. Kapiga dua pale, amina pale, kumbe ndo akawa wamepanga tarehe sijui nini mambo yao yote pale.
Yote
Si kabla Mr. Lee hajatoka, mimi nikatoka nje, nikaa nimekaa nje huko karibu na ile gari yetu ile. Sasa ndo naangalia wale wanaotoka, watu wanaopanda katika yale magari ya watu matajiri mwanangu.
magari yao.
Sijui kama nitakuja kuishi tena na mtu kama yule.
Inshallah huwezi jua Mwenyezi Mungu ya Mungu mengi.
Inshallah, inshallah. Huwezi jua hata wewe Manisefu vile vile unaweza ukaja kuwa kama hivyo kwa kudura zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mr. Lee. Amina, amina kwa sote lakini.
Yani da. Basi siku ile sasa ikawa Jumatatu ile ikawa tukwenda tena wapi? Kazini yani. Manake pale tukia ile asubuhi tumekaa masaa karibia 4 pale. Kurudi tukarudi zetu nyumbani, lakini tukapitia ofisi yake pale Guestville Rylands pale kwenye duka lake kwenda mpaka pale. Mara akaja mdogo wake, mara akaja mdogo wake wa kike na Maimuna. Da. Salamu alaykum, alaykum salam. Kaongea pale wenyewe. Huyo nikaingia zangu ndani. Kuingia na zangu ndani, mdogo wake wa kike sasa ananiita mimi. Naye ana duka kutoka hii duka la Mr. Lee na ufuata duka lake mdogo wake wa kike. Yeye anauza viatu vya sports shoes, viatu ma tracksuit, sijui nguo za mipira mipira, hivi vitu vya michezo michezo hizi raba. Kaniita na akamtuma mfanyakazi mmoja, mwite Abdul. Mimi kaja ule mfanyakazi akaniita, Abdul, Abdul, unaitwa Razia, jina lake Razia. Maimuna mke wa Mr. Lee, yeye yule anaitwa Razia. Ambia Razia anakuita. Nikatoka kule ndani. Natoka nasikia Mr. Lee ananiita, Abdul, where are you going? Nikamwambia Auntie Razia calling me. Anambia, why are you calling you before to telling me if I have a work with you? Anambia kwa nini anakuita wewe kabla hajaambia mimi? Je, kama nina kazi wewe unanifanyia mimi nakuaje? Mimi mwenyewe pale nikawa nimesita jina. Nimesita mlangoni nje ya duka tu hapo. Nikawa nimesita. Kisha akaambia Abdul, you can go. Ndio huyo nikaenda zangu. Yaani huyo jamaa hataki mimi nifanyie kazi mtu yoyote bila yeye kujua.
Kujua.
Yaani huo ni mfumo wake, nishakwenda nikamwangalia. Hata mkewe akinituma mimi bila yeye kujua hataki. Nikaenda kwa yule sister Razia. Abdul, yeah. You know why I calling you today? Anambia, nikamwambia mimi sijui kwa nini umeniita. Anambia Ijumaa hii inayokuja, leo si Jumatatu. Ijumaa inayokuja mimi ninakualika nyumbani kwangu. Nikamwambia,
Naendelea?
Auntie Razia, what do you say? Anasema in the Friday I want you to coming in my house. I got to celebrate there in my house. Anaambia na shughuli pale. Nikamuuliza shughuli gani? Akanambia mtoto wangu wa kike amemaliza chuo kikuu, kamaliza miaka hii miwili.
Miwili.
Nakumbuka Manisefu nilikwambia alikuwa na watoto weusi lakini wa Kihindi wale.
Unakumbuka
Black beauty fulani hivi eh.
nzuri kama huyo ndo kamaliza sasa miaka 2 hiyo. Miaka 3 kamaliza chuo kikuu. Sasa pale nyumbani kwao wanafanya sherehe, wanamwombea na dua nini. Akanambia Ijumaa mimi nataka uje pale. Akamwambia Asante Razia, you already tell Uncle Liaquat. Anambia, ah, Uncle Liaquat is my young brothers, I'm going to tell him any day. Alafu kumbe yule Liaquat ni mtoto wa mwisho. Yaani wa kwanza ni yule dada yao. Alafu anafuata kaka yake wa pili, yeye anakuja watatu. Unaona bwana, akanambia yule mdogo wangu mimi nitamwambia tu. Akamwambia haya. Akanambia lakini Liaquat, yeye kumbe anamjua. Akanambia Liaquat doesn't want you to go anywhere. Akamwambia Auntie Razia, you see, you know. Nikamwambia unaona, unajua wewe. Akanambia yeah, I know Liaquat with you. I think even you is your young brothers. After Liaquat you coming you. Akanambia nadhani hata wewe pia wewe ni ndugu yetu wewe, badala ya Liaquat ndo unafuata wewe. Nikamwambia it's not like that, Auntie Razia. Anambia yeah, even Mr. Kai, many time we talking about you. Yani baba yao Mr. Kai. Manake mara nyingi tuna wewe Mr. Kai ujue ndo alonipa kazi katika ule mjengo wakati unajengwa.
Wakati unaanza kujengwa ule, nakumbuka.
Yani yeye ndo alinipa kazi yule Mr. Kai. Ananiambia Mr. Kai kila anapo atakaa siku ngapi, lakini kuna siku lazima anakuongelea wewe. Nikamwambia okay, me I'm going to tell you Uncle Liaquat na wewe tell him. Akaambia okay, I'm going back. Ananiambia okay, okay. Oh, you got something to tell me? Akaambia auntie, yeah, I don't have nothing today. Namchokoza sina kitu. Akaambia hey, hey, Abdul, I got your problem. Every day money is not enough to you. Sasa naambia mimi najua wewe matatizo yako wewe. Liaquat kisha niambia kwamba wewe hela haikutoshi. Nikamwambia it's not like that. Tirazi anambia no, no, money is not enough to you. Nitaka kwenda zangu ananiita njoo njoo njoo. Nikienda akanitia randi 100. Nikamwambia okay, mashallah, alhamdulillah. Nikarudi ndani zangu ofisini. Narudi ndani tu Liaquat ananiuliza, what Razia say? Nikamwambia Razia, she told me in this Friday in his house there is a celebrate there. Nikamwambia yeah, it's true. Akanambia so what he say? Nikamwambia he say the Friday must be there. Nikamwambia bwana anasema Ijumaa lazima niwepo kule. Akanambia okay, it's not a problem. Friday you can go there. Nikamwambia but from the morning all the Friday I'm never been job. Akanambia all the day you never been job. Nikamwambia yeah. Akasita kwanza kunikubalia. Akanambia okay, go and work Abdul. I'm gonna talk with Razia. Nitaongea naye Razia mimi. Kwa mimi nikaingia zangu ndani. Kuingia ndani zangu, nimeingia zangu store kule. Kwanza nikavua ile koti nilokuja nalo kutoka kule, nilopewa na tai ile, nikavua nikaitundika sehemu.
Suti
Kaanza kutoa mabox kule naleta pale dukani kule. Nikaanza kupanga panga vitu. Yaani mimi ni safe kila nikija mle dukani, yani nimeshakuwa sasa kama nina allergy yani.
na maboksi.
Yani kwa vile nilivyoshazoea, yani nimeingiwa kama na allergy. Yani nikipita tu mle dukani wanaangalia nini hamna, yani nikiona hapa hamna, hapa hamna, basi nikienda kule store kule ambako ndo sehemu yangu, nikienda kule lazima nitoe nipange vitu, labda viwe hamna. Toa napanga, nikapanga panga vitu pale, nikapanga. Yani manake nisipovipanga tu, akija kule akishuka kutoka juu, akiona mle kwenye mashelfu kuko mapengo mapengo mule, basi maneno hayo nitakayopata mimi ndo nabaki na tulia kimya.
Open.
Ndio maana uone hata wewe Manisefu unaweza kuongea kwa ukali, lakini mimi nabaki na nyamaza. Yani sina ile tabia yani eti na mimi ni cross yani sina kitu hicho. Kwa sababu najua mtu anapoongea na maana na leni kitu fulani najifundisha. Sasa ndugu zetu wengine kama kina Siga hawezi hivyo. Anapoambiwa kitu yeye anaona kama vile anapunguzwa thamani, kumbe hajui pale ndo anazidishwa thamani.
Thamani. Thamani.
Naona bwana, nikaweka vitu vyangu maboksi mleweka vizuri. Nimekaa sasa uwani.